Kwa mfumo huu wa NGOs ambayo ni nyumba salama ambao unatumika katika kazi ya kuhamasisha au kuchukua watoto ambao wanaonekana au wanaohisiwa kwamba wanakeketwa haujatumika vizuri, kwa sababu watoto hao huwa wanachukuliwa kama wale watoto wa Kibancho wanaonekana walienda wakaambiwa kwamba subiri, kuna watu wanakuja, wakaja wakawakamata wakiwa na mapolisi. Mtu yeyote ambaye amekuja kuchukuliwa bila hiari yake, kwa kweli, kwa hali hiyo inaonyesha hakuwa tayari kuchukuliwa, ni kama mtu ambaye amevamiwa na kutekwa. Kwa hali hiyo inatuia wale wananchi wanaanza kutulalamikia sisi viongozi wa kisiasa kwamba iweje watoto wetu waje wachukuliwe kwa nguvu na hasa na mapolisi. Kwa hiyo tatizo hili la ukeketaji ambalo mpaka sasa tunaendelea sisi wote tunalikataza, hasa wanasiasa kwenye mikutano yetu, kwamba hiki kitendo tunajaribu kukataza, lakini vile vile tumegundua kwamba pamoja na kukataza, kitu kitakachomaliza hii ukeketaji ni pale watoto watakapokuwa wasoma, hasa watoto wa kike watakapokuwa wamesoma na wameweza kuelewa nini tatizo hili wao wenyewe. Ianze kwanza watoto mashule yajengwe kama sekondari. Sasa hivi ndoa za mitala, watoto wengi sasa hivi ukienda kuchumbia ndoa za mitala hawataki, na sasa hivi watoto wetu wakikataa itakuwa ni si, lakini tukianza kulazimisha jambo hili litatuletea matatizo, kwa sababu maeneo mengine mambo haya huwa hayana uhakika. Inawezekana hizi NGOs ni aina fulani ya kufanya mitaji au kutafuta namna ya kuweza kuaminiwa kule ambako wanapeleka taarifa, wanaona ngoja tuchukue vitu hivi kwa muda wote huu. Kwa kweli katika suala hili la ukeketaji, sisi kama wanasiasa tunajaribu kulikemea, lakini ni mfumo ambao inayotumika ni mbaya kiasi kwamba inaweza itatuingiza kwenye matatizo na inasababisha sisi tunaonekana kama viongozi hatutimizi masharti yale ambayo inatakiwa tuyatimize pale ambapo tunapokuwa tunaongoza watu wetu. Lakini pamoja na hayo, tunaomba tuishauri serikali iangalie utaratibu ambao itaweza kutumika ili kuweza kunusuru haya mambo, kwa sababu yasije yakasababisha tena kukawa na mgongano baina ya jamii na vyombo hivyo na taasisi za serikali, na NGOs zisije ikatumia serikali kuvurugana na wananchi.
Kwa jinsi hili swala lilivyotekelezwa, halikuweza kujenga mazingira mazuri ya mahusiano kati ya wazazi na walimu. Kwa sababu walimu sasa wakasubiria wanafunzi wao kurudi nyumbani, ikashindikana. Kwa hiyo ni tukio ambalo limejenga mazingira ya mahusiano mabaya zaidi kati ya walimu na wazazi. Kwa hiyo kauli yangu mimi ninachokiomba ni kwamba mimi ni mheshimiwa diwani, na mheshimiwa diwani ni mtu ambaye nimekula kiapo cha kuhakikisha kwamba naitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano Tanzania. Kama kweli kwa mfano hizo nyumba salama zipo mahali pa kwenda kutunza hao watoto, wale watoto ambao wanajisalimisha wakapitia kwa mheshimiwa diwani, na mimi watoto hao wakipitia kwangu nitahakikisha kwamba nimewafikisha kwenye maeneo husika. Lakini si vizuri kwenda kuambushi na kukamata wanafunzi kwenda kuwafungia huko bila ridhaa ya wazazi wao, bila viongozi wa kuchaguliwa kujua, lakini pia bila kamati za ukatili wa kijinsia ambazo ziko hadi kwenye vitongoji hazina taarifa. Kwa hiyo inaonekana ni kama ni biashara inafanyika. Mimi naamini kabisa kwamba ukeketaji ni ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mimi sitakuwa tayari kuunga mkono kwa watu ambao wasichana ambao wanakeketwa na ambao wanafanya maandalizi ya kukeketa watoto wao, wala mimi sitaweza kuwatetea au kukiuka katiba ya nchi.
Ninaona ni kama linakwenda kuichafua wilaya yetu. Sisi kama madiwani tunaungana na Mheshimiwa DC kupinga ili swala la ukeketaji watoto wa kike katika halmashauri yetu ya wilaya Serengeti. Hivyo tutakapoondoka hapa tutakwenda kutoa elimu na hamasa. Ushauri wangu mimi kuhusiana na hivi vituo vilivyoanzishwa kwa ajili ya kusaidia watoto hao wanaokeketwa, mimi ushauri wangu nilitaka nishauri kwamba hao wanaokwenda kwenye mashule kuangalia watoto wana changamoto gani kuhusiana na masuala ya ukeketaji, wajiridhishe mpaka kwa wazazi wao, wasipite tu kwenye mashule na kuchukua watoto na wakaenda nao kwenye vituo bila wazazi kujua. Hiyo itatuletea changamoto sana ya kuvurugana hata katika mambo ya kisiasa.
Lakini baada ya kuipata hili tutaifikisha kwa mamlaka husika kwamba tumetaarifiwa na waheshimiwa madiwani Serengeti kwamba sehemu fulani hili zoezi linaendelea ili hatua ziweze kuchukuliwa. Sidhani kama kuna ambalo nimelikosa. Kuhusu mimba ni swala mtambuka, kwa sababu yawezekana mtoto amekuja akiwa na mimba mle ndani kwenye nyumba, yawezekana amepewa mimba mle mle, Unaona, hili ni swala ambalo ni la kinidhamu na ni la kufanyia kazi, ila haliwezi likazuia. Kisheria wanasema it's not fatal, yaani haliwezi likazuia process nzima ikafanya nini, ikakwama kwa sababu ya mtoto mmoja, aidha alikuwa anaruka ukuta, anaenda kufanya mambo yake na nini. Kwa hiyo sisi tutakachofanya ni kuongeza umakini katika kuwatunza hawa watoto hapo ndani, na niwasisitizie waheshimiwa madiwani kwamba ni kweli ni swala gumu la kisiasa, lakini ukiona ni gumu sana, naomba mtutumie si viongozi wa kiserikali, mwaeleweshe kabisa wananchi. Ila kama wananchi wataona hawawapendi wale walimu, wanafikiria wanahusika na hili, basi sisi tutawaondoa wale walimu, tutawapeleka sehemu ambazo tunajua ni salama, alafu nyie mtajua mtajiongezaje kwa hayo mambo ambayo mtakuwa mmeyafanya. Ila niwasisitizie waheshimiwa madiwani na kamati zote za ulinzi na usalama kwenye vijiji, kwenye hili walimu hawahusiki, ni vyombo tu ambavyo sisi tunavitumia, kwa sababu nikimtaka kumpata mtoto takuja aidha nyumbani kwako au nitakwenda sehemu ambayo najua yupo. Hawa watoto sio wahalifu, na kama mtang'ang'ania kwamba wamekamatwa, bebeni huo msimamo kwamba wamekamatwa, na sisi kama serikali tunabeba msimamo hatujakamatwa, tutoshane kwa hatua hiyo. Wao msimamo wetu wa serikali kwamba hawajakamatwa. Kama mna msimamo wa kwamba wamekamatwa, basi tutoshane hapo, tufikie sehemu huu mjadala nao ufanye nini, uishie hapo.
Sisi watoto tuliletewa na polisi baada ya kuwa polisi wamepata taarifa kwamba hawa watoto wanatakiwa kufanyiwa ukatili, na wale watoto wana club zao ambazo wametengeneza huko shuleni, wanaongea na walimu wao. Kwa hiyo wao walipenyeza taarifa hizo na mwalimu akaweza kuwasiliana nao, na wale watoto ni kweli, kwa sababu waliongea na walivyokuja sisi kwetu walianza mapema, wakaanza kuwa wanalalamika kwamba sijui imefanya nini. DC mpaka akachukua nani gari muda, akaja hadi pale kituoni, akafika akakaa, akasema niitie. Nikaenda kuwaita tena, akawakuta wametoka darasani, nikawaita, akaongea nao, akawahoji. Msimu huu ni mpaka asubuhi ilikuwa ni 57, wanatoka kata tofauti tofauti. Kuna Sedeko, unaona, kuna Kebancha, kuna Nyamoko. Badala ya kuwepo na hizo taarifa, yani baada ya kuwepo na hizo taarifa, ndio wakafanyeje? Sisi hatukamati watoto, hatuna kibali sisi cha kukamata watoto. Sisi hatuna kibali cha kukamata watoto, bali sisi tunapokea watoto. Ustawi watatuletea watoto tunakaa nao, polisi watatuletea watoto tunakaa nao.